Bana mtazamaji, tumepata wasaa wa kupiga stori mbili tatu hapa na kipa wa Mwadui Musa Mbise. Mambo vipi mtaalamu?
Safi, niko poa.
Poa kabisa. Watu wengi wanajiuliza Mwadui imeteremka daraja, labda shida kubwa ambayo imewakabili Mwadui katika msimu huu, maanake ni timu ambayo katika misimu hii mitatu imetoa changamoto kubwa tangu ilikopanda, imefanya vizuri. Mwadui shida ilikuwa ni nini? Ukata ama ni nini ambayo imepelekea kushuka mapema?
Kwanza nikianza kusema kwa upande wa wachezaji tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni maslahi, lakini siwezi nikalizungumzia sana hiyo kwa sababu liko nje ya uwezo wangu, lakini kilichochangia kikubwa ni maslahi. Ndio
Maslahi kwa maana ya labda wadhamini kushindwa kuwapa mishahara ama kuendesha kwa maana labda kusafiri timu kukaa kambini.
maana mdhamini mkuu alikuwa ni mgodi, lakini ilisimama baada ya ile janga la corona kutokea, kwa kukawa hakuna mdhamini mwingine tofauti na yeye, kwa hiyo hali ya uchumi iliyumba kidogo, ndio imepelekea hali kutokea.
Ndio.
Ndio.
Timu ya Mwadui imefanya vibaya katika msimu huu, lakini wewe pia umebahatika soma mpaka sasa hivi labda una clean sheet 4. Ni kiwango ambacho ulijisetia kwa msimu huu, unasema nataka nitoe clean sheet ngapi hivi?
Na hapana, ni upepo tu umekuwa mbaya, lakini ukiangalia na kipindi cha nyuma au msimu uliopita nilikuwa na clean sheet nyingi zaidi ya 12, lakini ukiangalia msimu huu nimeruhusu magoli mengi sana, lakini haimaanishi kuwa siko vizuri, lakini ni hali ya upepo tu imepita.
Inakuumiza kuona kwamba ni golikipa ambaye umeruhusu tuseme magoli mengi?
Ya, inaniumiza of course, kwa sababu ukiangalia rekodi yangu msimu uliopita nilikuwa niko juu katika upande wa clean sheet, sikuruhusu magoli mengi, lakini ukiangalia msimu huu nimeruhusu magoli mengi sana. Of course binafsi inaniumiza sana.
Ndio.
Ndio.
Unafungwa goli 8 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na wekundu wa Msimbazi Simba. Unalia sana baada ya mchezo. Ile ni nini ile inakuwaje? Labda unaweza ukashare kidogo, ilikuwaje, unajisikia nini kilikufanya ulie?
Ya, kwa sababu toka nianze kucheza mpira wa ushindani sijawahi kufungwa goli kama hili. Ya, na ukiangalia kipindi cha kwanza tulikikamata, lakini kipindi cha pili afu dakika za mwishoni sana nadhani wameanza kufunga dakika 70 na kitu wanapata goli la pili, umeona. Sasa ukiangalia ule muda kuanzia dakika ya 70 mpaka 90 kama dakika 20 nadhani. Kwa hiyo tumeruhusu magoli 4, iliniumiza sana. Na ukiangalia toka kipindi cha kwanza mpaka kwenye dakika ya 60 na ngapi hivi tumepambana.
Ndio.
Yeah.
Labda watu kuna kitu ambacho wanataka wajue kufahamu kutoka kwako. Katika mitandao ilikuwa inasemekana sana bwana, uliwahi kucheza under 20 ya Young Africans, na katika mchezo ambao mmecheza kombe la FA ukafungwa goli 2, kuna goli ambao watu wanaona mpira ulienda kuchukua kwa mwambia beki acha kabisa, ukarudi nao kwenye box, kwa maana ulitaka kwenda sio kuudaka, lakini kwa bahati mbaya unataka kuudaka, Kaseke akawahi kuupiga na akaenda kuscore goal.
Ndio.
Watu iliweka scenario nyingi sana, kwa maana watu bwana huyu Duka au kwa sababu alipitia Yanga bwana kijana wao tayari watu walishampa ujumbe. Wewe mwenyewe ndio muhusika sasa, unaweza kutuambia ilikuwa ni makosa ya kibinadamu, lakini watu wanaona wanajiuliza sasa uliufuata mbali,
Ya, lile ni kosa ya kibinadamu, mtu yeyote anaweza kufanya, na tunaona Ulaya anafanya makosa, lakini kwa tafsiri ya nchi yangu yani Tanzania, lazima watu wengi watafikiria hivyo, lakini kwa mchezaji unayejielewa, umeona, huwezi ukasema unaweza kuuza mechi labda pengine kwa milioni 5, milioni 3, milioni ngapi, umeona.
ukaharibu ofisi yako.
Huwezi ukafanya hivyo, karibu kwanza unajaribia wewe mwenyewe, umeona. Kwa sababu unaweza kuuza hiyo milioni 2 sijui milioni 3, au wanaowauzia hawezi kukuchukua kesho na kesho kutwa, umeona. Kwa unapochukua ile pesa fikiria kwamba unaharibu pesa ngapi nyuma, umeona. Unaweza kuchukua hii milioni 3, lakini mbeleni kulikuwa na milioni nyingi umezitengeneza, labda milioni 10, milioni 20. Kwa watu huwezi ukamkataza mtu kuongea, kwa sababu kuongea ni mtu yeyote anavyojisikia. Lakini katika issue ya kuuza mechi kufanyeje, lakini kwa mchezaji anayejielewa hawezi akafanya hivyo, kwa sababu wale unaowauzia leo na kesho kutwa hawezi kukuchukua.
hili ni duka, umeona? Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Ndio. Bana, huyu ni Musa Mbise, golikipa wa Mwadui. Swali la mwisho kwako la kumalizia tu nikakuacha upumzike, maana kesho na kibarua kikubwa dhidi ya Young Africans. Kuna scenario ambayo tukio limetokea juzi linalomhusu golikipa mwenzako, kijana mwenzako Metacha Mnata, katika ule mchezo aliweza kufanya kosa ambalo kama ulifanya kule, lakini kwa sababu yeye yupo kwenye timu kubwa. Mimi nataka tu umshauri, manake mambo mengi yashapita. Umshauri kama kijana mwenzako, maana ulisema ulivyofungwa lile walimu walikaa chini walikushauri wewe. Wewe unaweza kumshauri kijana mwenzako?
Mimi naweza kumshauri kwamba kama itawezekana asitumie kabisa hii mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii ukitumia ndio inaumiza zaidi, umeona? Kwa sababu unaweza kuingia labda katika peji ya Azam ukaangalia goli lilofungwa, ukaclick labda comment kuzisoma, zile comment zinavunja sana moyo, umeona? Zinavunja sana moyo. Kwa hiyo namshauri kama ikiwezekana ndani ya wiki moja ya apumzike, asifungue mitandao ya kijamii, kwa sababu ile ndio inaumiza zaidi, umeona?
Apumzike.
Kwa sababu inatokea hivyo, yani ni makosa ya kibinadamu, ni makosa ya kibinadamu. Tunaona Ulaya, ukimwona Karius kipa wa Liverpool finali na Madrid,
Alifungwa finali na Gareth Bale.
yale ni makosa ya kibinadamu. Ukiangalia Alisson naye vile vile dhidi ya Man City, yani makosa ya kibinadamu, lakini kwa sababu tuko katika nchi yetu tunayojua wenyewe, ndio hayo mambo yanatokea.
Na hapo umemshauri mwenzako ukaenda Instagram ukasoma komenti zake mwenyewe, kama sio kucheka basi ulitamani hata kulia.
Na goli la Kaseke ya FA liniumiza sana.
Deus Kaseke FA. Kwa uliingia ukaangalia pale comment za watu.
Ya, nitamani kusema kitu lakini mwisho wa siku niliona ni nyamaze lipite, nao limepita. Ndio.
Basi shukrani sana Musa Mbise na kila la heri.
Asante sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Haya.